Maana kitabu kile cha Yeremia 5:26 inasema ya kwamba katikati ya watu wangu pameonekana watu waovu. Katikati ya watu wangu pameonekana watu waovu. Watu waovu ni wale watu ambao hawataki kusikia kuendelea kwako. Wako against progress yako, wako against kila breakthrough ambayo inaotokea katika maisha yako. Wakisikia watoto wako wamepita shule ni shida. Wakisikia umeolewa bado ni shida. Wakisikia umezaa bado ni shida. Yaani unapata kwamba ni watu ambao hawataki kusikia chochote kinaendelea katika maisha yako. May the Lord deliver you today in the mighty name of Jesus Christ. Hata ukivaa vizuri ni shida. Ukienda utengenezwe nywele bado ni shida. Mimi nabii nataka nikwambie yale mafuta Mungu amenipatia, utainuka katikati yao, utafanikiwa katikati yao, wapinge wasipinge, bado utaendelea, bado utafanikiwa. Chochote ambacho utakachoanzisha kitaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Yeremia 5 mstari wa 26. Maana katikati ya watu wangu,
Bible inasema kwamba maana katikati ya watu wangu
wameonekana watu waovu.
Wameonekana watu waovu. Katikati ya watu wangu wameonekana watu waovu. Pali ambapo unakaa, pali ambapo unafanya biashara, pali ambapo unafanyia kazi zako, Bible inasema ya kwamba katikati ya hao watu pameonekana watu waovu.
Huotea kama
Huotea kama vile watu
wategao mitego.
Wategao mitego. Yani kazi ya Bible inasema kwamba kazi yao ni kuotea. Wanaotea kama vile watu wategao mitego. Wanaotea ndoa yako, wanaotea biashara yako, wanaotea kazi ya mikono yako. Ninatangazwa katika ibada ya leo, yeyote ambaye anayekuotea, nasema yeyote ambaye anayekuotea wapigwa na mawe ya moto.